Ayo, Aram.
Hello, mambo vipi? Kwa majina kamili naitwa Placina Linus, ni miongoni mwa waigizaji katika filamu yetu pendwa ya Fallen. Na Fallen ni movie nzuri sana ambayo naamini kila mtu atakayetazama ataipenda sana. Yaani kwa sababu ni movie ambayo imeelezea uhalisia mwingi wa maisha ya mtaani, maisha ya wanachuo. Sana sana imebase katika maisha ya wanachuo. Mimi nimeigiza nikiwa kama rafiki wa muhusika mkuu. Nimeigiza kama nikiwa naitwa MOZZA na ni rafiki yake na Akrima, Akrima ambaye ni muhusika mkuu. Uhusika ambao nimeuchukua ni uhusika ambao ni msichana ambaye ana uswahili mwingi ndani yake, yani umbea, kushabikia mambo, yani kitu umekisikia huko lakini wewe umeshakidaka tayari. Ndio uhusika ambao mimi nimeuchukua katika hii filamu yetu pendwa ya Fallen. Yaani sehemu ambayo nimeipenda, kipande ambacho nimekipenda mimi ni kipande ambacho Akrima ambaye ndo mpenzi wa mhusika mkuu Twaha aliachwa na mchepuko wake. Wakati huo huo ameachwa na mchepuko wake, huku kwa main chick ambaye ndo Twaha pia alikuwa ameshaachwa. Ina maana alipoteza nafasi zote mbili kwa wakati mmoja. Ina maana huku ambako alikuwa anapendwa ameachwa na huku ambako alikuwa anapenda ameachwa. Yaani ule ni uhusika ambao yani kile ni kipande ambacho nilikipenda kwa sababu yani niliplay vizuri sana ile part. Nilionyesha ule ushabiki kwamba sijapendezwa pia na tabia zake, kwa sababu ni msichana ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa hajatulia. Kwa hiyo pale alikuja akasema, "Hey, nimeachwa." Nikasema, "Okay, safi. Safi sana," kwa sababu mwenyewe sikupendezwa. Lakini utaona zaidi katika hicho kipande. Ukifika nadhani utaelewa kwamba ni kipande kipi nilikuwa nakisemea. Utaona ni kipande kizuri sana, lakini pia kuna mambo ukiyaona pale lazima utapata kujifunza mambo mawili matatu. Wakati tunaandaa movie yetu hii ya Fallen, kuna changamoto nyingi ambazo nilipitia, ambazo ilikuwa ni mojawapo kubwa kabisa ilikuwa ni kuna sini ilitakiwa nikaicheza, lakini wakati huo huo nilikuwa naumwa. Nakumbuka nilikuwa na sindano mkononi. Lakini kwa sababu ni uigizaji ni kitu ambacho napenda, ni kitu ambacho kiko kwenye damu tayari. Nikasema potelea pote liwalo na liwe, kwa sababu hata kwenye maisha yenyewe mtu anaumwa na maisha yanaenda, mi lazima niende. Kwa hiyo nilienda nikafanya vizuri hicho kipande na nilifanya vizuri naamini. Yeah, lakini nilikuwa naumwa na nilijikaza nikaweza. Nilikuwa na sindano mkononi. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa. Changamoto nyingine naweza nikasema masuala ya muda, kufika kwa wakati sehemu ya tukio, nikimaanisha location. Linapokuja swala la vitu ninavyozingatia pale ninapokuwa niko kwenye kazi, kwanza kabisa mimi nazingatia sana maadili, kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho kitakufanya ufanye kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo pale ninapofika eneo la tukio lazima kuna mambo mnakuwa mmejiwekea, lazima kitu mfanye hiki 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 ili mfikie hatua fulani. Kwa hiyo kikubwa sana nazingatia maadili, naheshimu sana ratiba ambazo tunakuwa tumepewa, lakini pia nazingatia sana mavazi. Mavazi, nikisema mavazi namaanisha kwamba napenda ni katika uhusika wangu nivae mavazi ambayo yatanifanya mimi niwe huru kufanya ile kazi yangu. Kama nimepewa, mfano tuchukue mfano rahisi kwenye filamu yetu hii ya Fallen. Uhusika ambao nimeuchukua ni uhusika wa msichana mbea mbea, yani shosti yule shoga. Kwa hiyo inatakiwa nivae mavazi ambayo yangenifanya mimi nikawa comfortable zaidi na ule uhusika wangu, mavazi kama dera, yani mavazi casual tu, yani mavazi ya kawaida ya nyumbani ambayo yananifanya mimi nakuwa niko huru, na pia nikivaa mtoto akiona anasema ah, huyu mhusika wake utakuwa ni wa aina fulani. Mtoto akiona uhusika unaofanya na mavazi inakuwa ni kitu kiko Zimeendana. Mbali na kazi ya uigizaji ambayo naifanya kwa sasa hivi, naweza nikasema kwamba ni kazi nzuri kwa sababu ni kazi ambayo haimhitaji mtu awe ameingia darasani au awe ana elimu kiasi fulani. Ni kazi ambayo mtu yoyote anaweza akaifanya, ni kitu tu cha uthubutu. Lakini pia mbali na hapo, mimi napenda sana mambo ya saluni, napenda sana mambo ya urembo, napenda sana mambo ya fashion. Kwa hiyo unapotoa mambo ya uigizaji, tunakuja kwenye swala zima la saluni na huduma zake zote. Ni kitu ambacho nakipenda sana na natamani sana siku moja niwe ni mtu ambaye nina jina kubwa sana kutokana na kitu ambacho nakipenda. Niwe na saluni yangu kubwa, nauza accessories zote za urembo zinazohusiana na saluni na mambo mengine mengi sana ambayo yanahusiana na urembo. Tumbo, hicho ni kitu cha kwanza. Kula ni muhimu sana, mwili haujengwi kwa matofali. Kwa hiyo mimi nahakikisha kwa siku nimepata milo yote asubuhi, mchana na jioni. Na sio mlo tu, mlo ambao unaeleweka. Kama mfuko unaniruhusu, lazima nipate chakula pia ambacho kinaeleweka. Kitu kingine, mimi napenda kuvaa. Napenda kuvaa sana. Kwa hiyo naweza nikasema nikipata pesa lazima hiyo pesa nipigie bajeti kwa kiasi fulani, lazima nitoe hata 10% ya hiyo pesa niliyoipata nikaweke kwenye mavazi. Haijalishi ni yaani haijalishi ni nguo, hata kama ni nguo ya mtumba 200, lakini yani ni vitu ambavyo vinanichukulia sana pesa. Naweza nikapata 10,000 lakini bora hata nitumie 2,000 nipate hata kinguo hata kidogo tu cha buku cha 1,000 vimtumba 500, 1,500, 2,000, lakini kula, mavazi ni vitu ambavyo vinanimalizia sana pesa. Nywele sio sana kwa sababu sio mpenzi kiasi hicho. Napenda sana kufanya huduma za nywele, kuwafanyia watu wengine, lakini mimi sio sana kujifanyia mimi mwenyewe. Kwa hiyo naweza nasema tu vitu vikubwa vinamalizia pesa zangu kwa hali ya kawaida kwenye maisha ya kawaida ni tumbo na mwili kwenye swala la mavazi. Mimi ni mwigizaji, napenda kuigiza, na unapokuwa mwigizaji lazima uwe tayari kuigiza sini yoyote ile ambayo utakuwa umepewa na director wako. Mimi kiuhalisia movie yoyote ile naweza nikaigiza na nikaifanyia kazi, lakini cha msingi uwe ni ule uhusika ambao kwa namna moja au nyingine haukiuki maadili na misingi yangu mimi binafsi ya kidini na kimaisha. Lakini uhusika ambao naweza nikaufanya vizuri zaidi ni kwenye uhusika wa maisha halisi ya Kitanzania, maisha ya binti wa Kitanzania. Yaani nikisema hivyo namaanisha Uswahili, Uswahili. Mimi sio Mswahili, lakini napenda tu kuchukua ule uhusika kwa sababu ni uhusika ambao naona nikiucheza nafanya vizuri zaidi kuliko uhusika mwingine wote ule. Lakini kubwa zaidi ni kwamba uhusika wowote ule mimi naweza nikaucheza. Lakini zaidi ni uhusika wa Kiswahili. Katika industry ya filamu Tanzania, mwigizaji ambaye naweza nikasema nampenda ni Kibibi. Ameigiza kwenye Huba kama jina la Kibibi, lakini jina lake kabisa ni Gertrude Mwita. Napenda sana uhusika, yani napenda jinsi anavyojua kubeba uhusika. Ni mtu ambaye yani akiigiza kitu ukiangalia kabisa unasema mbona kama yani issue anaichukulia serious, yani anaubeba uhusika kama ni kitu kabisa ambacho kimemkuta yeye binafsi. Yani napenda sana kazi zake anazozifanya na ni mtu ambaye namfuatilia sana. Kwa sasa hivi Tanzania tumekuwa kwa kiasi kikubwa sana katika industry ya filamu, kwa sababu mpaka imefikia hatua tuna wasanii wetu, waigizaji wetu wanaenda nje kujifunza zaidi. Sasa hivi juzi wametoka wameenda Korea. Kwa hiyo tunaona ni kwa kiasi kikubwa sana inakuwa, kwa sababu naamini tamthilia na movie nyingine ambazo zinaendelea humu ndani ya nje ya Tanzania zimeshafika mbali, mfano labda kama Jua Kali. Naamini sio Tanzania tu wanaoitizama. Cha kuambia mashabiki zetu kitu kikubwa sana ni kwamba wasikose kutizama filamu yetu au movie yetu pendwa ya Fallen, kwa sababu ni movie ambayo ukiangalia ina mafundisho mengi, inaburudisha, inakufurahisha. Lakini pia utaweza kuona mbali na mazingira ya chuoni, watu huko nje wanaishije, ujifunze nini kutoka kwao. Kwa hiyo wasikose kuifuatilia movie yetu hii ya Fallen katika ukurasa wetu wa YouTube, ka channel yetu ya D1 Choice TV. Huko ndo ambapo itakuwa inapatikana. Lakini pia ukifika pale usisahau kulike, kusubscribe na kuacha comment yako, kutupa mrejesho, wapi tuongeze, wapi tupunguze, kitu gani tunafanya vizuri, kitu gani tunafanya vibaya. Movie yetu ya Fallen inatoka tarehe 10 ya mwezi wa 8. Mwende mkatembelee channel yetu ya YouTube, mwende mkatizame movie yetu ya Fallen. Asante.